Hii ni PPRA Habari, kipindi maalum kinachoandaliwa na Mamlaka ya Kudhibiti Ununuzi wa Umma PPRA, na mimi ni Joseph Muhozi. Tuko hapa jijini Arusha, jiji la kitalii na jiji la kihistoria. Tuko hapa kushuhudia mapinduzi kwenye sekta ya ununuzi wa umma. Kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, PPRA imewezeshwa kufanya ukaguzi wa sekta ya ununuzi wa umma kwa kutumia mfumo wa ununuzi kwa njia ya mtandao, yani TANePS. Nawapeleka katika eneo la tukio, eneo ambalo kazi hii maalum inafanyika. Na hapa tunaenda kumsikiliza Mhandisi Ayubu Kasui. Yeye ni mkurugenzi wa ufuatiliaji na ukidhi kutoka PPRA. Atueleze jinsi ambavyo kazi hii maalum inavyofanyika pamoja na mafanikio yanayopatikana.
Kimsingi hapa tumekuja kwa ajili ya kufanya ukaguzi. Kama unavyofahamu, serikali kupitia kwa mlipaji mkuu wa serikali mwaka 2019 ilitoa maelekezo kwa taasisi zote zinazotumia fedha za umma kufanya manunuzi kwa kutumia mfumo wa TANePS. Kwa hiyo idadi ya taasisi zinazotumia mfumo huu zimekuwa zikiongezeka tokea mwaka huu 2019 mpaka mwaka huu jumla ya taasisi 803 zimesajiliwa kwenye mfumo wa TANePS. Na sisi PPRA sasa tukaona tubadilishe mfumo wa zamani wa ukaguzi wa kuzifuata taasisi na kuzifanyia ukaguzi, na tumeamua sasa kufanya ukaguzi kupitia kwenye mfumo, kwa sababu taasisi nyingi zinafanya manunuzi kupitia kwenye mfumo. Kwa mfano, kwa mwaka huu wa fedha, mwaka tuliopo 21/22, taasisi 664 kwa takwimu za leo zimewasilisha mipango ya ununuzi kupitia mfumo wa TANePS. Kwa takwimu ya leo, jumla ya taasisi 803 zimeshasajiliwa kwenye mfumo wa TANePS, na hizi zinajumuisha taasisi zenyewe pamoja na delegated entities, taasisi ambazo zimekasimiwa madaraka na taasisi husika kufanya manunuzi. Kwa mfumo wa zamani ni kwamba tulikuwa wakaguzi wanazitembelea taasisi husika, wanaenda wanapitia nyaraka zote za manunuzi ambazo ziko kwenye mafaili, wanakagua alafu wanaandaa taarifa. Lakini kwa sasa, kwa sababu taasisi zote zinafanya manunuzi kupitia kwenye mfumo, sisi tunakagua kupitia kwenye mfumo, kwa sababu nyaraka zote za manunuzi zimo ndani ya mfumo. Kwa tunapitia nyaraka zote kuona kama taratibu zote zilizoainishwa kwenye sheria na kanuni za manunuzi zimefuatwa. Faida ni nyingi, lakini kubwa kati ya hizi faida ni hii ya kupunguza gharama. Zamani wakati tunatumia huu mfumo wa zamani, kukagua taasisi moja kwa wastani tulikuwa tunatumia karibu milioni 10. Lakini kwa sasa kwa kutumia mfumo tutapunguza gharama hiyo, tutaenda nusu ya milioni 10, chini ya milioni 5 kwa taasisi moja. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tutapunguza gharama kubwa za ukaguzi. Lakini ya pili, tutapunguza ile kukutana uso kwa uso kati ya wakaguzi na wakaguliwa. Na kama tunavyofahamu, tukipunguza kukutana uso kwa uso, tutapunguza hasa vitendo vya rushwa kati ya wakaguzi na wakaguliwa. Hiyo ni faida ya pili. Lakini faida ya tatu, unafahamu tumekuwa tukikumbana na changamoto ya uhaba wa wafanyakazi. Lakini kwa kutumia mfumo, ina maana mtu mmoja anaweza kukagua taasisi nyingi zaidi kwa kutumia gharama ndogo kuliko hapo awali. Kwa hiyo kwa sasa mtu mmoja anaweza kukagua taasisi nyingi zaidi kupitia kwenye mfumo kuliko awali ambapo alikuwa akitembelea zile taasisi physically. Ufanisi kama nilivyosema ni mkubwa, kwa maana ya kwamba idadi ya taasisi ambazo tutazikagua itakuwa kubwa ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Kwa mfano, toka mamlaka hii imeanzishwa mwaka 2006 hatujawahi kukagua zaidi ya 20% ya taasisi zilizopo. Lakini kwa mwaka huu tumepanga kukagua taasisi 360 kwa compliance, lakini pia kwenye value for money performance audit tutakagua taasisi 44. Kwa utaona kwamba itaongeza ufanisi kwa kiasi kikubwa, kwa maana ya kwamba tutakagua taasisi nyingi zaidi kwa gharama ndogo. Kati ya taasisi hizo 803 nilizosema awali ambazo zimesajiliwa kwenye mfumo, zipo taasisi ambazo bado hazijaanza kutumia mfumo. Zipo chache, lakini nyingi ya taasisi ambazo zimesajiliwa kwenye mfumo zimeshaanza kutumia mfumo. Cha kwanza, tunaendelea na kutoa mafunzo.
Nyingi ya taasisi ambazo hazijatumia mfumo, wengi wao bado hawajapata mafunzo. Kwa tunaendelea kuzihamasisha hizi taasisi kutumia mfumo, lakini pia tunaendelea kutoa mafunzo kwa watumiaji wa mfumo ili watu wengi zaidi waweze kutumia mfumo bila matatizo yoyote.
Unaendelea kuifuatilia PPRA Habari na leo tuko na Mhandisi Ayubu Kasui, ni mkurugenzi wa ufuatiliaji na ukidhi kutoka PPRA. Anatupitisha kwenye haya mapinduzi ya TEHAMA kwenye sekta ya ununuzi wa umma ambapo unafanyika ukaguzi wa ukidhi kwa kutumia mfumo wa TANePS, mfumo wa ununuzi kwa njia ya mtandao. Basi tuwasikilize pia watumiaji wa TANePS kutoka katika taasisi nunuzi, wao wanaozungumziaje huu mfumo wanaotumia.
Ukiangalia mfumo mkuu wote huu wa TANePS umeweka vitu wazi. Unajua, unapoweka vitu wazi ina maana unapunguza cha kwanza mianya ya kukosea zile taratibu. Utaelewa kabisa manunuzi ya umma yanafuata taratibu za sheria na kanuni zilizowekwa. Sasa huu mfumo umebeba zile sheria na kanuni zote. Kwa hiyo zinakusaidia wewe hata kama ulikuwa huzijui, unajikuta kwamba ni lazima ufuate kwa sababu mfumo unakupeleka vile ambavyo unatakiwa. Kwa hiyo inaepusha sana mianya ya kukosea, lakini pia inapunguza sana mianya ya rushwa kwa sababu inampelekea yule ambaye anaomba ile zabuni hana nafasi ya kukutana uso na uso na ile taasisi ambayo imetangaza ile zabuni.
Kuboresha mfumo manunuzi katika taasisi zetu, na zaidi la kupigiwa mfano ni hili la TANePS, inaitwa TANePS, ni mfumo wa TEHAMA ambao pia umekuja kwa ajili ya kurahisisha uwezekano wa kutangaza na kupata majibu ya manunuzi kwa haraka.
Umewasikiliza watumiaji wa TANePS kutoka katika taasisi nunuzi, wamekueleza jinsi ambavyo wanaochukulia mfumo huu. Turudi kwa Mhandisi Ayubu Kasui atueleze kama kuna changamoto katika kutumia TANePS kufanya ukaguzi.
Tunafanya ukaguzi, tumekutana na changamoto za kimfumo, za kimuundo ndani ya mfumo ambazo kwa njia moja au nyingine zinatuchelewesha kufanya ukaguzi au zinatukwamisha kupata baadhi ya taarifa kwenye mfumo. Lakini nadhani hii tutaichukulia positively. Wataalamu wetu sasa hivi wako kazini, wanafanyia kazi maboresho mfumo huu, na tutawapelekea changamoto ambazo tumekutana nazo ili waweze kufanyia maboresho ili next time tuweze kufanya ukaguzi bila kukutana na changamoto ambazo tumekutana nazo. Mlipaji mkuu wa serikali alishatoa waraka wa kuzitaka taasisi zote kufanya manunuzi kupitia kwenye mfumo, na huo ndio mwelekeo wa serikali kwamba taasisi zote zinatakiwa kufanya manunuzi kupitia kwenye mfumo. Kwa na mimi tu ni rai yangu kwa taasisi nunuzi zote zitumie mfumo, zitekeleze maelekezo ya serikali na zifanye manunuzi yote kwa kutumia mfumo wa TANePS kama ambavyo serikali imeelekeza. Mwisho, napenda kuishukuru serikali kwa ujumla wake, kwanza kwa kuwezesha kutengeneza huu mfumo wa TANePS, lakini kuendelea kuuboresha ili uweze kutumika, lakini pia kutuwezesha sisi fedha kwa ajili ya kufanya ukaguzi kupitia kwenye mfumo. Kwa ujumla tunapenda kuishukuru serikali na sina mashaka kwamba serikali itaendelea kuisupport PPRA ili PPRA iweze kutimiza majukumu yake ya kusimamia ununuzi wa umma kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo.
Umemsikiliza Mhandisi Ayubu Kasui akikueleza kuhusiana na mapinduzi yaliyofanyika kwa mara ya kwanza nchini Tanzania. Umefanyika ukaguzi kwa kutumia mfumo wa TANePS, ukaguzi wa ununuzi wa umma. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa mapinduzi haya, na tunashukuru pia kwa ahadi ya kujenga chuo cha TEHAMA kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaenda kasi na dunia inakoelekea. Mimi naitwa Joseph Muhozi, asante.